Taarifa zaidi mara baada ya mbunge wa Kisesa, yani mbunge wa zamani aliyekuwa anatumikia jimbo la Kisesa kuweza kuandika ujumbe ukiwa ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kudirect kabisa kwa serikali yetu ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Mheshimiwa Luhaga Mpina akiweza kuwapa ujumbe ambao uko hadharani kabisa kuweza kuwafikia wale viongozi ambao wapo kwenye utawala wa taifa la Tanzania na haswa ikiwa ni ndani ya chama pamoja na taifa la Tanzania. Aliandika kama ifuatavyo. Kwanza ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 2025, lakini pia kuishia hapo pia tarehe 29 ambapo pia ilikuwa ni siku moja kabla ya ule mchakato wa kuweza kuchuja pia wagombea ama pia wale viongozi ambao wanaweza kaweza kupita kwenye swala zima la ugombea ubunge na nyadhifa tofauti tofauti. Yani ikiwa aliandika kama ifuatavyo kwamba kazi yenu imeisha, kazi ya Mungu ndiyo inaanza sasa. Alafu akaishia hapo. Na hapo ilikuwa ni mara baada ya kuona kabisa kwamba labda pengine matokeo ambayo alikuwa anaamini yanaweza katokea katika swala zima la uchujaji, basi alikuwa ameshajitabilia kwamba yeye hatoweza kuwemo kwenye mchujo huo wa kuweza kuwa ndani ya uongozi na ndani ya ugombea ubunge kwa mwaka 2025. Sasa pia hakuishia hapo, na tarehe 29 ilikuwa ni majira ya saa 10 na dakika 38. Ni moja kati ya kumbukumbu ambayo tunazidi kuhifadhi, na pia Mheshimiwa Luhaga Mpina aliamua kudondoka na ujumbe na kijembe ambacho aliamua kuruka nacho ili mradi pia waendelee kumsikiliza na waendelee kuwa makini naye. Aliandika kama ifuatavyo: tunahitaji mabadiliko ya jumla na ya lazima kwa maslahi mapana ya chama na taifa letu. Yani hapo akiwa anaendeleza pia bifu la rohoni ambalo bado limeendelea kuishi na dukuduku ambalo bado linaendelea kuishi katika maisha ya Mheshimiwa Luhaga Mpina, huku akiweza kuzungumzia mabadiliko ndani ya chama cha CCM, lakini pia na mabadiliko ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo bado msemo wake utaendelea kuwa uko pale pale, haijalishi kwamba amelamba patupu na amelamba pua mara baada ya kuweza kukosa uteuzi na kukosa kuingia ndani ya mchakato wa kugombea ubunge kwa mwaka 2025. Sasa nafikiri tusizungumze zaidi sana, tukutane kwenye swala zima la sanduku la maoni na sanduku la kuweza kutoa ujumbe ama kile ambacho unahisi kinaweza kikawa kina maslahi mapana ndani ya taifa letu la Tanzania. Hii ni Hatuboi Media.